Kwa jina la Yesu, amen. Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Amen.
Amen.
Ya leo katika kipindi cha mchana huu wa leo tunahitaji kuweza kujifunza somo moja la pekee. Ya mimi nayeongea pamoja nanyi naitwa Fatori Boniface mwana wa Mbambaga Magopila. Ya sasa leo somo letu ni jepesi tu, linauliza swali kwamba kwa nini nakwenda kanisani Jumamosi? Hilo tu nataka uweze kuelewa. Kwa nini nakwenda kanisani siku ya Jumamosi? Sasa watu wengi ambao wananiona walikuwa wakifikiri kwamba yawezekana huenda huyu mtu labda amechanganyikiwa kulingana na watu jinsi ambavyo wanaabudu siku zingine. Sasa mimi nataka nione nieleze kwamba katika mamilioni ya watu miongoni mwa mamilioni ya watu wanaofikiria huenda labda mimi nimechanganyikiwa. Kwa nini niende siku ambayo sio kama Jumapili, kama watu wanavyokwenda kuabudu Jumapili? Sasa hapa nataka niweze kujibu swali hili. Kwa nini nakwenda kanisani siku ya Jumamosi? Kwa nini? Sasa tutaenda tuone Biblia yenyewe inavyojieleza, jinsi Mungu anavyoeleza mwenyewe. Haleluya. Katika Mwanzo 2 mstari wa 3, Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunaweza tuka share pamoja kwa maandiko matakatifu.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Biblia inasema
Biblia inasema,
basi mbingu na nchi zikamalizika
basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote,
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
na siku ya saba Bwana akamaliza kazi yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba,
Akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi zote alizozifanya.
Mungu akaibariki siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
akaibariki, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Bwana alifanya nini? Alistarehe mwenyewe,
akaacha kufanya kazi yote aliyoumba na kuifanya.
aliyoumba na kuifanya.
Amen.
Naam. Mstari tena hapo tunaona hapo Mungu anajieleza wazi jinsi alivyofanya. Tukienda tena katika Mwanzo 2 mstari ule wa 23. Mwanzo 2 hiyo hiyo mstari wa 23. Biblia inasemaje?
Mwanzo 2:23.
Naam.
Na Mwanzo 2:23 anasema Adamu akasema,
Adamu akasema.
Mwanzo 2:2. Mwanzo 2:2 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ya fungu hili linarudia kukazia pale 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 kwamba ili uweze kuelewa kwamba namna gani Mungu baada ya uumbaji alipumzika, alafu baada ya kupumzika akaibariki, akaitakasa. Kwa hiyo tunaona tunaanza kupata majibu. Twende katika Mwanzo 11 mstari wa 26. Hapo tena tutapata kitu hapo. Mwanzo 11 mstari wa 26.
Mwanzo 11:26.
Naam.
Neno la Bwana nasema, Mwanzo 11:26 anasema, Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani.
Ya Tera ni mzee ambaye alimzaa mzee Ibrahimu. Katika kipindi hicho ambacho Tera anaenda kumzaa Ibrahimu na vizazi hivyo alivyo watoto wake alipowazaa hawakuwepo Wayahudi. Unaona? Alikuwepo Tera pamoja na familia yake akamzaa Ibrahimu. Endelea kusoma pale.
Anasema
27.
27 anasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Naam. Naam.
Tera akamzaa Abrahamu
Akamzaa Ibrahimu na Nahori, Harani,
na Nahori, Harani.
Harani akamzaa Lutu.
Akamzaa mpaka Lutu. Hapa hakuwepo Wayahudi, maana wengi wanasema huenda Sabato ni ya Wayahudi. Hapa tunaona kabisa hakuwepo Wayahudi hapa. Unaona? Sasa hebu tuendelee pale mbele uweze kuona Luka kipindi hapa ambapo Yesu sasa amekuja. Tuna Luka 4:16. Luka 4:16.
Neno la Bwana linasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya saba akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Naam. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya saba akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake. Desturi yake ni nini?
akasimama ili asome.
Akasimama ili asome. Desturi yake nini? Pale ambapo alipokuwa na mama yake Mariamu, alikuwa anampeleka kuabudu siku ya Sabato hapo. Unaona? Toka akiwa bado mdogo. Hapo alikwenda siku hiyo akaabudu siku ya Sabato. Unaona? Ndio maana mimi naenda kuabudu siku ya Sabato. Sasa naendelea kujibu maswali mengi ambayo bado najiuliza. Hebu tuone, je, na wanafunzi Matendo 18 mstari ule wa 4.
Anasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato.
Naam. Akatoa hoja zake, hapo ni wanafunzi Akatoa hoja zake kila Sabato
Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani ili wamuelewe. Unaona? Haya.
Aya 11 anasema akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6, akafundisha katika neno la Mungu.
Naam. Alikaa kwa mwaka mmoja akifundisha neno la Mungu. Haleluya. Akiwavuta Wayahudi na Wasamaria. Injili ikapigwa huku kote, lakini nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, kwa kusoma maandiko, kwa kusoma vitabu tunajifunza vitu vingi. Kwa hivyo haya, twende tuone tena Matendo hiyo hiyo 16 mstari wa 13. Hapa tunaona hawa ni wanafunzi. Nao walikuwa wanaenda kuabudu siku gani? Siku ya Sabato.
Anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango,
Naam. Huyu ni Paulo. Anasema hata siku ya Sabato wakatoka nje ya lango,
tukaenda kando ya mto, ambapo tukazania ya kuwa pana mahali pa kusali.
Wakaenda kando ya mto. Wakadhani kwamba patakuwa mahali pa kusali.
Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale.
Wakaketi huko. Tukaabudu pamoja na wanawake waliokuja kusali, tukasali pamoja pale chini ya mti tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo. Sasa twende sasa tuone kwamba je, hii Sabato hii siku ya ibada inayozungumzwa katika Biblia kwa maandiko matakatifu, je na huko mbinguni itakuwaje? Je, huko Sabato nako itakuwepo au inaishia hapa hapa, haitakuwepo? Isaya 66 mstari wa 22.
Anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Naam. Kama vile mbingu mpya
na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokuwa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa.
na nchi mpya mtakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuwa.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Itakuwa mwezi mpya, Sabato, Sabato hata Sabato,
na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu,
wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, anasema nani?
asema Bwana.
Bwana mwenyewe. Kwa hivyo hapo, hiyo inazungumzia hapo mwishoni kwamba wanadamu wote tutakuja kuabudu pamoja siku moja, siku ya Sabato. Hiyo ni Isaya 66 mstari wa 22 ambayo tumeona Mungu anatushuhudia hivyo. Kwa hiyo Sabato sio hapa tu, wala sio ya Wayahudi, isipokuwa ni ya watu wote. Hebu twende tuone tena katika Daniel. Sasa hapo ilitokea badiliko. Hii ndio tunaona Biblia imetueleza hivyo, na ndio maana mimi naenda kuabudu siku ya Jumamosi, kwa sababu Biblia iko wazi kuniweka wazi ni katika ibada siku hii. Sasa hebu sasa ilitokea nini mpaka ikatokea hizi kwa Jumapili? Jumapili ilitokea nini? Katika Daniel 7:25 na Daniel 7:25 hebu tusikize kitabu cha Daniel 7 mstari wa 25 kinasema nini? Kuna unabii ambao Tutakwenda kuangalia hapa kwa ufupi.
Anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naam. Naam, Daniel anaona katika maono kwamba naye atanena maneno yaliyo
kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni nani? Atanena kinyume cha aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake. Huyu ni nani? Endelea kumaliza pale.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
nao watatiwa mikononi mwake kwa nusu nyakati na nusu wakati. Haleluya!
Amen.
Sasa huyu Daniel anaona huyu mtu anakwenda kubadili majira na nini na sheria. Sasa alibadilije majira? Alibadilije majira na sheria? Tunaona kwamba mwanzo ilikuwa watu wanaabudu siku ya Sabato, lakini hapa ilipofika kipindi hiki tunaona kwamba huyu anabadili majira na sheria, sheria zikabadilishwa. Kwa hiyo baada ya kuabudu Jumamosi wakaanza kuabudu siku ya Jumapili. Mwaka 321 Mfalme Konstantino alitangaza watu waabudu Jumapili baada ya Jumamosi. Ndipo watu katokea vita. Wengine waliosimamia Biblia walisimamia ukweli katika Biblia, lakini wengine walisema tunamfuata mfalme kwa sababu ndio amri ya mfalme, lakini wengine walisema tunamfuata Mungu maana Mungu ndio ameandika katika Biblia. Hiyo Jumapili haijaandikwa katika Biblia. Hivyo wakafuata ile iliyoandikwa katika Biblia, wakapigwa vita, wakauawa, mateso yakawa makali sana. Kwa hiyo watu wakaikubali Jumapili kwa sababu ya kuogopa kuuawa, lakini ukweli ni uko pale pale. Ndugu zangu wasikilizaji, haya ndiyo maneno ambayo ninawapa leo asubuhi. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili mimi kuitunza Sabato ninaipata katika, nisikilize msomaji, tunaipata katika Yohana 14 mstari wa 15. Hii sababu ya pili ni kwamba Mungu anatupenda. Haleluya.
Amen.
Anasema Yohana 14 mstari wa 15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Naam.
Unaona? Yaani kama sisi tunampenda Mungu, tutazishika nini? Amri zake. Haleluya.
Amen.
Sasa jambo lingine, Yohana 1:1. Hebu soma ndugu msoma.
Yohana Mtakatifu 1:1-3 anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Mstari wa kwanza. Naam. Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno likuwako kwa Mungu, naye neno mwenyewe alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu,
vyote vilifanyika kwa huyo,
vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Kwa hiyo vitu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya uumbaji ni yeye mwenyewe alishiriki. Kazi zote, vyote, hata wewe uliopo hapa ni kwa sababu ya yeye mwenyewe kufanya kazi ya uumbaji. Unaona? Kwa hivyo na ndio akaandika maandishi haya katika Biblia ili atusaidie tuweze kuelewa haya mafungu kwa kusoma maandiko haya. Mungu ametusaidia tuweze kuelewa, tusije tukapotea. Kutoka 31 mstari wa 17.
Naam, anasema na ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele
Naam. Ya, Sabato ni ishara kati ya mimi na wana Israeli milele.
milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi,
akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
akastarehe siku ya saba akapumzika, kama alivyotuambia mwanzoni tulivyoanza lile fungu la kwanza. Hii ndio sababu ambayo mimi nakwenda kuabudu siku ya Jumamosi. Nilikuwa nawapa majibu yangu. Twende Ufunuo 14 mstari wa 6.
Naam, anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirie hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na jamaa.
Naam. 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 Aha. Kumbe hapa katika Ufunuo 14 mstari wa 6 inaonyesha kabisa Kwamba ili injili hii itahubiriwa kwa kabila zote.